Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Karibu sana Mwanahanjumati usiku wa leo katika fainali hii ya Mahanjumati msimu wa tatu. Tuko hapa kumfahamu mshindi wa usiku huu wa leo. Tumekuwepo katika mikoa mbalimbali kuanzia Arusha, tumekuwepo Tanga, Dodoma na sasa Dar es Salaam ndiko ambako tunamaliza pia na fainali. Mimi ni Hilda Foya.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Hello, my name is Zain Peerbhai, and I am the Chief Operating Officer and Chief Marketing Officer of Afrex Properties, which deals with many prime properties and mainly the Masaki, Oyster Bay and Msasani region. I would like for the viewers to take in the experience of Mahanjumati Mkali wa Jiko and to enjoy it as much as possible. It's filmed in a very professional way and it's filmed by the best, by Zainab Isa, who is obviously one of the best in the market. And so I think they should try and take this opportunity to learn as much as they can. I understand that my capacity in this is through the property. However, personally, I always wish for people to learn and to grow and to develop. And I'm very glad that I can be a part of that in the capacity that I can provide you the space. But to the people that are watching, I hope that they do watch and they get inspired by the people that are on the show, and that they also feel like nothing can stop them from doing what they would like to do as well.
Yes, karibu Eda.
Asante sana Suleiman, thank you.
Sawa, bye.
Ehe, salama.
Mambo yanaenda.
Na leo nimeamua kuja mwenyewe.
Karibu mkali wa jiko.
Nimechoka kuangalia tu.
Yeah.
Eh.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo sitakuwa peke yangu. Leo niko na mwenzangu hapo kabisa kwamba leo tunataka tuone ugumu wa nini na pili tunafanya nini mkali wa jiko msimu wa tatu. Niko na Hilda hapa. Mambo yanaendaje?
Yanaenda salama.
Huko ni mapishi tu.
Ah, safari imekuwa ndefu kwenye msimu huu wa tatu.
Yeah.
Sasa leo ndo tamati, sio?
Leo ndo tumekuwa na safari ndefu kama ulivyosema, tulianzia mikoani.
Tutapata kufahamu mengi.
Tulianzia Tanga, tukaenda Arusha, Dodoma, tukahitimisha Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia washiriki walihamia hapa kambini. Wakakaa muda mrefu na sasa hatimaye leo tupo kwenye siku yenyewe, siku ya mfahamu yule ambaye atavikwa taji la mkali wa jiko msimu wa tatu.
Naam. Nini ambacho utakimiss?
Yeah, washiriki nitawamiss kwa sababu kama nilivyosema tumeanzia mikoani. Kwa hiyo imekuwa ni safari ya muda mrefu kutengeneza familia. Kwa hiyo wamekuwa kama ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo leo kuhitimisha ni furaha, lakini wataniachia na hisia zile kwamba kusema kwamba watu wanaondoka, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku ni mashindano.
Sasa yapo mengi tunafahamu, lakini najua bado kuna jambo ambalo halijakamilika, sio? Ni lipi hilo?
Mara ya mwisho tulikuwa kwenye siku ya finali tulikuwa na taski tatu, lakini tuliweza kukamilisha taski mbili ambazo ni Chaka pamoja na Metro, lakini leo kuna taski moja ambayo imesalia kuweza kukamilisha, na hiyo ndio ambayo itatoa picha ama taswira ya nani atabeba taji la mkali wa jiko msimu wa tatu, sababu
Imebaki. Hapa kama naona unajua kunakuwa na matumbo joto na zile hofu.
yeah, lazima watu wawe na hofu kwa sababu hata ile siku ya finali yenyewe kulikuwa na watu watatu.
Naam.
Okay, Musa na Kevin, this is it. Leo ndo mmoja wenu ataibuka kuwa mshindi wa Mkali wa Jiko season 3. So we want to wish you all the best. Kama kawaida, fatishe tunachowaambia. Keep it calm. This is your last time natumia meza ya Mkali wa Jiko for this year. So make every minute count. Enjoy the moment na mwisho wa siku mtupatie kitu ambacho kitakuwa amazing. Karibu chef.
Asante. Siku zote nawaambia udhaifu wako utakaoonyesha ndio ushindi kwa mwenzako. Kila mmoja ni mshindi. Nawatakia tu kila la heri.
Okay, leo tuna last task kwenye Mkali wa Jiko season 3 ambapo tutatayarisha dessert. Mtapatiwa dakika 30 kila mmoja kutengeneza dessert yake na mahitaji yako hapo mbele. Kila mmoja tulimpatia chance ya kusema dessert gani ambayo angependa kutengeneza kwenye finali. So kila mtu amechagua dessert yake na mahitaji yote mliohitaji tumeandaa na yako pale kwenye meza. So dakika 30 kukamilisha task yenu ya mwisho ambayo hii itakuwa ni dessert. I hope mtaitendea haki. So kama kawaida mahitaji yako pale, tuna kila kitu ambacho mlikitaka, lakini pia kuna maziwa ya Asas pamoja na unga wa Azam. Majiko kila siku mnayatumia, kwa hiyo you guys are familiar with the set. Tutahesabu moja mpaka tatu, kisha mtachukua basket na kuchukua mahitaji yote mnayohitaji mara moja tu. Mkirudi kwenye meza yenu, task itaanza. Na vyombo mnaweza kuja muda wowote mnaotaka, lakini upande wa genge mtaenda mara moja tu. Sawa eh? Good luck. Moja, mbili, tatu.
Musa, unatengeneza dessert gani?
Tengeneza chef dessert.
Chef dessert. Ambayo hii itakuwa na nini na nini ndani yake?
Ambayo itakuwa na mayai, ngano, maziwa.
Okay. Yaani unatengeneza kwa form gani?
Four.
Form gani itakapokuwa?
Form.
Yeah. Yani unafanya like a pancake, unafanya like a cake, unafanya like truffle,
Like pancake.
Like a pancake. Eh? Kelvin, unatayarisha dessert gani?
Yes. Natengeneza truffle.
Truffle.
Hapo nitakuwa na biskuti na strawberry na banana.
Banana. Hii truffle itakuwa ya flavor gani?
Itakuwa ya banana. Hizi nitatumia kama garnish kwa juu.
Okay.
Yeah.
Kwa itakuwa ni banana and Okay.
strawberry. Yeah.
Kelvin.
Yes.
Niambie. Unaandaa dish gani?
Naam.
Unaandaa dish gani?
Natengeneza truffle.
Truffle.
Yeah, truffle ya banana.
Okay, it's a banana truffle. With sauce and sauce gani unatumia?
Natumia cream.
Even cream sauce.
Yeah, cream na chocolate.
All the best.
Thank you.
Kevin amesema anafanya truffle ambayo ataichanganya banana and strawberry. Yes. Musa amesema anafanya chef dessert kama pancake. Yeah. Sijaelewa like what exactly he's making, so let's see mpaka mwisho ataendaje. Bado dakika 15. Bado dakika 15. Bado dakika 5. 2 minutes. 1 minute.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Majiko yote yazimwe.
Oven.
Ovens. And since you guys are mko kwenye finali, you prove to everyone that you really deserve to be here, kwa sababu 5 minutes before kutimiza dakika 30 wote mlikuwa mshamaliza task yenu na desserts ziko tayari served in 2 plates. So congratulations.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
And now tutaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni presentation na test. Musa, tutaanza na plate yako tafadhali. Okay, Musa, tuelezee dessert gani umetayarisha leo?
Leo umetengeneza chef dessert.
Ambayo ina kitu gani ndani yake kwa mtu ambaye, okay, that's the name ambayo umeipa, lakini the plate, ndani ya plate nini ambacho umepika?
Nilicho plate hapo kwenye plate yangu ni chef dessert ambayo dessert inapikwa like pancake.
Okay.
Yeah, lakini inakuwa tofauti na pancake hiyo kidogo, inakuwa imejaa kidogo.
Okay. Na sauce gani ambayo umeweka kwa juu yake?
Chocolate sauce.
Chocolate sauce.
Umetengeneza mwenyewe ready made sauce? Umetengeneza mwenyewe?
Okay, the choice of plate ni perfect kwa ulicho save kwa sababu sahani nyeupe na your dessert ni chocolate. Kwa hiyo imeonekana vizuri. Second, the way ulivyo present pia, the way ulivyo decorate is classic. For the finale, it's wow. And the taste ya pancake ni nzuri pia.
Plating nzuri, inaonekana ina muonekano mzuri. Lakini umezidisha vitu vingi sana. Kuna vitu havikutakiwa kuwepo. Kuna sauce ambayo ni chocolate tayari usha draw, alafu kuna chocolate nyingine, alafu iko on top nyingi. But taste iko vizuri, umedecorate vizuri. Asante.
Thank you. Hii ni truffle ambayo chini layer ya kwanza ni nini?
Layer ya kwanza nimeweka chocolate ambayo nimewhip na cream ili nipate ile uzito.
Kwa hiyo ya chini ni whipping cream ambayo ipo ni ya taste ya chocolate.
Na chocolate.
And then the second layer?
Second layer nimeweka hizo strawberry, nimeweka na biscuit. Katikati nikaweka banana. Layer ya pili juu hapo kabisa ya tatu nimeweka cream plain na juu nimeweka chocolate na nimegarnish na biscuit na strawberry.
Okay, hizi biskuti umeziweka nzima, hujazi crush?
Ah, sijazicrunch lakini nimezivunja nimepata nusu.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka nusu nusu.
Okay.
Banana ipo katikati au ni hapa juu tu?
Naam.
Hiyo ndizi ipo ndani hapo au ni hapa juu tu peke yake?
Ndizi.
Hapa katikati ipo?
Na katikati hamna, ila nimeweka katikati.
Ipo, okay.
Sio pembeni, ipo.
Okay, there's banana katikati, si ndio?
Ipo ndani.
Yeah.
Okay, hii banana umeikata tu na kuiweka ama ulicaramelize au ulifanyaje?
Banana nilianza nimeislice, then nikaweka kwenye pani ikapata moto, ili kwa sababu banana ni laini nimeweka ili kidogo nipate, nikiweka hiyo inasimama kama nilivyoweka garnish hapo.
Okay.
Kwa hiyo ndio nilichokifanya.
Okay.
Oh.
Hii cream ya juu uliwhip peke yake bila kuitia kitu chochote?
Cream ya juu niliweka flavor ya banana ili harufu ya banana nipate kuisikia vizuri.
But hujaweka sweetener yoyote? Na kwenye hii whipping cream ya chocolate uliweka sweetener yoyote? Uliweka sukari, icing sugar or anything kuiwekea ladha?
No, sijaiwekea. Nimepata ule utamu wa chocolate wenyewe.
For me, presentation ilikuwa nzuri, muonekano uko perfect na the choice of dessert uliochagua pia ni nzuri for the finale. And since umesema hii itakuwa ni banana truffle na strawberry, I was expecting kupata banana nyingi zaidi.
Yep.
Alafu pia cream imekuwa too much. Yani at least ungeweka moja. Kuna hii ya chocolate, of course it tastes really good. Kweli unasikia ladha ya chocolate, but the plain one haujaitia even icing sugar kwa mbali, kwa hiyo haina utamu.
Iko plan. Yep.
But okay, at the same time ukichota hii cream with the banana and strawberry unapata kidogo ladha ya utamu, lakini I wish usingeweka too much cream. Kwa hiyo kila ni unapata cream zaidi kuliko banana and strawberry.
Yep.
Yeah.
Kama alivyosema Chef Judge, alafu kwenye filling yako nafikiri umeweka flavor ya banana. Ile flavor ya banana ndio inasikika zaidi. Unajua flavor hizi za kutengeneza ziko strong sana.
Yeah.
Nafikiri ulijaza zaidi. Alafu kwenye hii whitish haisikiki chochote, inasikika kama vile ilivyotoka kwenye cocoa. Inatakiwa at least pembeni unge cream kidogo na kitu kingine, at least icing sugar au sweetener yoyote, at least tuisikie ile flavor. And we expect banana ingekuwa nyingi, lakini cream imekuwa nyingi kuliko banana yenyewe kama dish yako ilivyosema. And flavor ya banana ambayo umefanya addition ndio imesikika juu. Lakini presentation nzuri, choice pia ilikuwa nzuri. Thanks.
Thank you.
Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho tulikuwa tukikisubiri kwa hamu na gamu.
Sasa ndio kimetimia. Musa pamoja na Kelvin tayari wamekamilisha task ya mwisho kabisa ya kutengeneza dessert, na hapa kwa sasa tunachokisubiri ni kusikia tangazo tu la nani mshindi wa Mkali wa Jiko Season 3. Kinyang'anyiro kitachukuliwa na nani? Kitu kimoja ambacho tuna uhakika nacho ni taji la msimu huu litachukuliwa na mwanaume kwa kuwa wamepindua meza, lakini bado hatujajua ni yupi kati ya Musa au Kelvin, au Kelvin au Musa. Endelea kusalia nasi katika Mkali wa Jiko. Ni kukumbushe tu, huu ni msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko, na tuko hapa mubashara kukuletea yote.
Wimbo nitakwenda kuperform sasa hivi is my own song, wimbo ambao nimeandika mwenyewe na nimeuperform mwenyewe pia. Karibu.
Tatizo ni nini mama, mbona hatuelewani? Umerudi usiku sana na umeletwa na nani? Swali ni rahisi sana, unazunguka tu, ukishindwa unatukana na kununa juu. Natamani turudi enzi ulizonitaga my darling, usiku unanita tulale nikukumbate. Nakumbuka yale mapenzi yalonifanya nisiwaze, leo umenizoea unanona mifala we, naona kama nikwache tabibu wangu, labda nikiondoka ndo tajua, yeah. Naona kama nikwache, hey, hey, labda nikiondoka ndo tajua, oh, yeah. Yeah. Ah, ah. Sumeshajua unapendwa, basi ndo nongwa, visa mikasa viishi kunizonga, hata nijikombe kwa zawadi najiroga, pesa ntachukuliwa, nguo ntapondwa, natamani turudi enzi ulizonitaga my darling, usiku unanita tulale nikukumbatie. Nakumbuka yale mapenzi ulonifanya nisiwaze, leo umenizoea unanona mifala we, naona kama nikwache tabibu wangu, labda nikiondoka ndo tajua, oh. Naona kama nikwache, hey, hey, labda nikiondoka ndo tajua muhimu wangu, oh yeah, tabibu wangu, umuhimu wangu ni tabibu wa, yeah, umuhimu wa Baisho, I love you baby, nilivyokufa kwako utanipa uchizi. Mami lo, nashindwa kunifesi, unieleze tatizo unanidiskasi. No, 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 tabibu wangu, yeah, umuhimu wangu, no, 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 tabibu wangu, yeah, muhimu wangu, naona kama nikwache, labda nikiondoka ndo tajua. Naona kama nikwache, hey, hey, labda.
Nikiondoka ndo utajua. Natamani turudi enzi hizo nitaga maidale, usiku na nitatulale nikukumbatie. Nakumbuka yale mapenzi yalonifanya nisiwaze, leo umenizoea unaniona mifala we.
Yeah, kuna watu wana vipaji bwana. Asante sana Ibra Nation kwa wimbo mzuri, na sasa ni ule wasaa wa kuweza kutambua uwepo wa watu mbalimbali wamejitokeza siku ya leo hapa kwa ajili ya kujumuika na sisi kuhakikisha kwamba shughuli ya Mkali wa Jiko msimu wa tatu inakamilika kwa namna yake. Sasa ni muda wa kuweza kusikiliza maelezo mafupi kutoka kwa wale watu ambao wamekuwa wakiipa nguvu Mkali wa Jiko tangu inaanza na mpaka leo tuko siku ya mwisho, na tunataraji kuweza kumfahamu mshindi katika mashindano haya ambayo tumetoka kuangalia hapo siku ya fainali. Nitaanza na Safraz Mohamed kutokea Luminarc. Suti imenyoka mzee wangu.
Asante sana, asante.
Bwana, sio tu vyombo hata. Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na bwana, asalamu alaikum warahmatullah.
Ya, watu wanataka kufahamu leo bwana, lipi mnaweza ukatuachia jiko leo, wale washiriki wanapata nini na lipi unawaambia watu kuhusiana na Luminarc Tanzania siku ya leo?
Luminarc Tanzania nashukuru Mungu inajieleza, na kwa leo tumewatayarishia washindi wetu wote watatu, wa kwanza, wa pili na watatu, zawadi kama kawaida. Mshindi wa kwanza ataondoka na zawadi ya dinner set ya Luminarc ya PC
Aha, dinner set ya Luminarc hapo mmeshaiweka tayari pale.
46.
Piece 46.
Mshindi wetu wa pili ataondoka na dinner set ya Luminarc PC 19 na watatu ataondoka na Luminarc water set PC 7. Na imani kila mmoja aliyefuatilia Mkali wa Jiko season 2 na season 3 ameona uwepesi wa kutumia vyombo vya Luminarc ambavyo washiriki wote walikuwa wakitumia kuanzia kwenye utayarishaji wa chakula, kupakua na hadi presentation. Tumeshuhudia leo kwenye finali tulikuwa tukiangalia presentation na imani kila mtu ameona presentation kupitia vyombo vya Luminarc ilivyokuwa inavutia.
Yeah. Yeah.
Hata judges walikuwa wakiangalia presentation then wamekuja kutest.
Kwa hiyo
Uzuri Luminarc inapatikana Tanzania nzima, maduka yote, si lazima uende duka kubwa sana, maduka yote hadi vijijini sasa hivi tumefika.
Asante sana, na kama ulivyoweza kusikia jamani, washiriki wetu zawadi zao ziko hapa na hao ni Luminarc. Bwana Safraz, nakushukuru sana na imani tutaendelea kuwaona msimu ujao na mengine na mengine na mengine zaidi kadiri Mkali wa Jiko itakavyoendelea kufanyika.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Sasa nashukuru sana. Mimi naitwa Kennedy Jenga kama walivyotanguliza kusema.
Yeah.
Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya SSB au Azam ambao imezoeleka kujulikana.
Yeah. Yeah.
Yes, Azam tupo tangia mwanzo wa kipindi na tutakuwepo mpaka mwisho wa kama yeah, yani mpaka mwisho kabisa.
Kwa hiyo ni promise forever thing. Yeah.
Azam kama inavyojulikana ni kampuni ambayo inajihusisha na vyakula. Kwa hivyo kipindi hiki kinaendana na vitu masuala ambayo sisi tunayafanya.
Masuala ya mapishi. Yeah.
Sawa, kwa hiyo Azam tupo na tutaendelea kumshikilia Mahanjumati Mkali wa Jiko siku zote.
Yeah.
Sawa. Na nashukuru sana mwaka huu tumeendelea vizuri kama alivyotanguliza mwenzangu kusema kwamba tumeenda mikoa yote sasa hivi, tumeenda Tanga, Arusha, Dodoma, sawa.
Yeah, tumeenda Tanga, Arusha, Dodoma na hapa Dar pia.
Nategemea hata wale washindani ambao washindi ambao tutawapata watatoka sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Ah, lakini sasa finali yeah, na imani hivyo.
Unaona? Unaona? Yeah, na next time kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Nafikiri hata next time sasa tunaenda mbali.
Unaweza ukashangaa mshindi msimu ujao katokea Tabora huko ndani.
Naona?
Yeah.
Naona. Tunashukuru sana. Na Azam tumewaletea zawadi tofauti tofauti.
Yeah.
Kama unavyojua sisi tunatengeneza vitu tofauti tofauti, unga wa matumizi mbalimbali.
Ya, kuna unga wa aina mbalimbali hapa, labda pengine mtazamaji ambaye anakutazama pia sasa anaweza kumwambia.
Kama unavyoona, unaona beseni pale imejaa unga tofauti tofauti, kuna PPF, kuna SPF, kuna ata, unga mzuri sana wa kutengeneza chapati zile za kihindi kihindi.
Ehe.
Naona nzuri sana.
Vitu vya Kihindi vile.
Na pia kuna
Bwana Safraz pale anakuwa anafurahia kutumia huduma.
yeah, ni nzuri sana. Na pia sisi kwetu wote ni washindi.
Yeah. Ndio?
Sawa? Yaani mshindi namba 1, namba 2, namba 3, wote ni washindi.
Wote ni washindi. Yeah, na ndivyo ilivyo.
Ina maana wanapata zawadi sawa sawa. Sawa, kuna unga na pia kila mtu anapata kingamuzi.
Cha Azam.
Cha Azam.
Cha Azam ili
aendelee kuishuhudia Mkali wa Jiko inapoendelea.
Exactly.
Kumbuka Tanga pale tulikuwa barabara ya 18.
18.
Mtaa una chapati 6,000 pale.
Ukienda pale kina mama kila asubuhi wanatengeneza mifuko 6. Na ukienda pale wote wanatumia unga wa Azam. Wale
Basi, shukrani sana.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam. Khairi.
Alhamdulillah.
Umepiga maziwa vizuri?
Kama kawaida.
Safi.
Si unaona afya ninavyokuambia?
Waambie tu kwanza hao umuhimu wa kutumia maziwa ya Asas, alafu then tutaendelea.
Asante sana mtangazaji. Ya, unajua dada yetu alipokuja ofisini kuja kuleta proposal hii ya Mahanjumati nini Mkali wa Jiko season 3. Tukasema pumu limepata mkohoaji.
Pumu
limepata mkohoaji. Maana yake hakuna jinsi unaweza kutenganisha jiko na maziwa.
Ndio.
Na jiko bora la maziwa bora ambayo ni maziwa ya Asas. Utajua kabisa tulikuwa wote Arusha, Tanga, Dodoma. Tumepata feedback nyingi sana.
Na kila mkoa tulikuwa na mshiriki ambaye alikuwa anatutembeza katika baadhi ya maeneo ambayo Asas wapo.
Yes.
Na kiukweli mikoani kule walifurahia huduma ambayo mnaitoa.
Yeah, Asas tunapatikana Tanzania nzima. Kwa hiyo kokote mlikoenda kule Arusha tulipata feedback nzuri sana. Wawakilishi wetu wa Arusha walifanya vizuri, Dodoma, Tanga na hatimaye kwenye grand finale.
Okay, huu ndo msimu wa kwanza kama ulivyosema mwenyewe, tupo kwenye Mkali wa Jiko. Labda una kipi cha kuambia wale washiriki ambao waliingia finali na kipi hasa ambapo mnawaachia siku ya leo?
Ya, kikubwa ni kwamba washiriki wote kwetu sisi ni washindi. Kwa sababu maisha yao ya jikoni lazima watumie maziwa. Ni kwamba Asas watu wote walioshiriki katika Mkali wa Jiko season 3 wote wamepata zawadi. Mshindi wa kwanza anapata zawadi ya dinner set kubwa iliyosheheni, yes, iliyosheheni bidhaa zile accessories zote za jikoni. Kutakuwa na chopping board ile, nini glasses, kuna vikombe, yani vile visu, yale mahitaji yote ya mpishi pale jikoni tumeyajitahidi kwamba lazima awe navyo.
Okay.
Na bila kusahau wote hao wataondoka pia na maziwa variety mbalimbali.
Maziwa ya
Kuna yogurt, kuna maziwa fresh, kuna drinking yogurt, kuna plain yogurt.
Ndio.
Wote hao naamini yule bwana mpishi atakayeshinda leo akitoka hapa anaweza kwenda kufungua mgawa wake, mambo yake kama mazuri kabisa.
Na akawa na afya njema na nguvu.
kama kawaida, Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na imani msimu unaofuata pia tutakuona.
Kama kawaida.
Utakuwa kipaumbele pale.
Nimeshakwambia huwezi kuikwepa maziwa kama una jiko bora.
Huwezi kukwepa. Asante sana.
Good evening for everybody.
Okay.
Yes.
Awasalimia jamani, habari za jioni. Habari za usiku jioni.
Habari za jioni. Yeah. Yes, and I would like to extend my thanks on behalf of my company, Lake Gas Company and Lake Oil Group, to all of you. And in fact, the program actually it includes promoting the use of gas. And that's very important.
The use of clean energy, actually.
Yeah, it's a clean energy. We are saving our environment, actually, by reducing the pollution, also stopping the cutting of the trees.
What do you guys have for these two guys who reached the final today?
For the guys who reached the finals, we are offering them our gas. We have a 15 kg cylinders gas.
Okay.
And also we have the 6 kg cylinders.
Okay, anasema kwamba wao kama Lake Gas wana zawadi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mitungi ya gesi ambayo kuna ipo ya kilo 10 na 16 na you can na 15, yeah.
And actually Lake Gas is always ready to serve the country, to serve the nations with the gas, with the clean energy. And we are exist in almost every region in Tanzania. And we have plants actually in Dar es Salaam, in Arusha, in Tanga, in Dodoma, in Mwanza, we have in Mtwara, in Zanzibar. So, and also we have in Iringa and in Mbeya. So we almost have 10 plants around Tanzania. We are ready to serve the nations with the clean energy.
Should we expect Lake Gas to be in this program for the next season?
Yeah, for sure, for sure. Lake Gas will always support the programs which will help the people actually to use cleaner energies, and also because we are promoting, you could say like We are going for a sustainable energy, sustain, you know, all of those sustainabilities. So we are supporting that.
Thank you so much.
You're welcome.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Lengo letu ni kupata mtu ambaye atabeba taji, kwa maana kwamba ndo anastahili kubeba ile taji la mkali wa jiko. Kwa hiyo kwa upande wao sala kama ulivyosema ni jambo la msingi, lakini pia sisi tuko tayari, lakini mwisho wa siku mimi na wewe sio majaji. Sisi ni washereheshaji tu.
Na sisi hatujui Nani ataibuka mshindi.
nani ataibuka mshindi. Lakini mimi namjua anyway.
Au ninong'oneze kidogo.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtangazaji.
Naam.
Zainab pamoja na Chef Bakar ndio jukumu lao.
Haya, tusubiri kwa maana wote usiku wa leo tunataka kutamatisha kwa kufahamu nani ambaye atachukua taji la msimu wa tatu huu wa Mkali wa Jiko. Karibuni sana majaji, au wamejificha?
Wapo. Chef Bakar. Tumekuwa naye kwa msimu mzima, msimu wa Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu, pamoja na Chief Judge ambaye yeye amekuwepo msimu wa kwanza, wa pili hadi msimu wa tatu. Karibu bwana. Niwakaribishe sana. Nitaanza kwa kuwapa tu mic kwa sababu gurudumu sasa ndio lenu, sisi kazi yetu tushaifanya.
Okay, najua huu ni muda ambao watu wengi walikuwa wakisubiri kwa takriban miezi 4 sasa. Tumeanza Mkali wa Jiko kuanzia mkoa wa Tanga, tukatembelea Arusha, Dodoma na kisha tukarudi Dar es Salaam ili kuwapata wale 20 bora wa kukamilisha dimba la Mkali wa Jiko Season 3.
Na baada ya heka heka za wiki zote hizo, kila wiki akawa tuna eliminate mpaka tukafika na top 3, hatimaye finalists ambao leo wameweza kukamilisha task yao ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya dessert. Kwanza ningependa mfahamu wageni wetu wote, chakula ambacho kimeseviwa siku ya leo kimetayarishwa na top 4. Wale washiriki wote walioingia top 4 ndio waliotayarisha kuanzia salad pamoja na chakula kikuu, yani main course. And the dessert was from myself. Na dessert yote imetumia unga wa ngano wa Azam, maziwa ya Asas pamoja na yogurt ya Asas. Kwa hiyo whatever you eat today is from Azam and Asas. Lakini pia tumetumia majiko ya gesi ya Lake na vyombo kutoka Luminarc. So whatever you enjoy today is proudly from our sponsors. Thank you to Asas kwa kuwa nasi msimu huu, Azam kwa kuwa nasi misimu yote mitatu, na nyinyi ni kama wazee wetu mnatulea kila siku. Thank you so much. Luminarc, thank you for always being there. Na pia Lake Gas, karibuni sana kwenye Mkali wa Jiko na asanteni kwa support yenu yote kuanzia mwanzo mpaka hapa siku ya leo. My special thanks goes to my co-judge kwa kuchukua muda wake mwingi sana because tulikuwa tukirekodi mpaka saa 10 alfajiri siku nyingine. So thank you so much. My whole team tumekuwa tukisacrifice kila kitu, our family, our time and everything to make sure hiki kipindi kinakuja kwenu, mburudike, lakini pia kuwafunza na kukuza vipaji vya wale ambao wanataka kufika mbali kwenye sekta hii ya upishi.
Asante sana. Sasa sina mengi. Ni hicho tu, sasa niwaachie mic zote muweze kuendesha hili gurudumu.
Okay, so this year tuna washindi wawili kutoka Mkali wa Jiko, yani mshindi wa pili na mshindi wa kwanza, lakini sponsors wameleta zawadi kwa washindi wa kwanza mpaka watatu. Na tunaweza tukasema kwamba sisi kama Mkali wa Jiko, baada ya kuwapitia washiriki wetu wote mpaka walipofikia wale top 4, tumetaka kuwazawadia kitu cha kipekee ambacho hatujawahi kuifanya katika Mkali wa Jiko. So this year top 4 wa Mkali wa Jiko tumewafungulia kampuni ya catering ambao wao wenyewe wataiendesha. So we hope to get support from you guys kuwapa order ili wakue, lakini pia from our sponsors tutakapohitaji muwawezeshe zaidi, tunaomba muwe wepesi kwa hilo, kwa sababu sisi tumetaka wafike mbali zaidi. So hatukutaka tuchukue only finalists waendelee, so tumechukua top 4, tumewafungulia kampuni ya catering ambao leo wameanza kuonyesha kazi yao ya kwanza. We hope to get orders from you guys. Na mshindi wa kwanza atapatiwa cash from Mahanjumati ambayo ni milioni 2.5, na mshindi wa pili atapata 500,000. Lakini pia mshindi wa kwanza ana tuzo kutoka Mahanjumati Mkali wa Jiko. So I know this is the moment everyone was waiting for all this month. Na please ningeomba kuwapata washiriki wetu wa finalists waje on stage. Musa and Kelvin.
Musa Kelvin.
Hatimaye tumefika mwisho wa mashindano yetu na leo rasmi tutamjua mshindi wa Mkali wa Jiko season 3. Na kama tulivyokuwa pale juu tunapika, tuliwaambia washiriki wetu wote wawili finalists ni kwamba wao ni washindi, lakini there can only be one winner. So we'll go straight. Na mshindi wetu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko season 3 ni Musa.
Yes, huyo ni Musa ambaye ni mshindi wa Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu mwaka 2022. Musa, sogea hapo kwanza.
Na
Nilikuwa namwambia Hilda mwanzoni pale kwamba mtu ambaye aliingia kwenye danger zone kwenye msimu wa tatu kuliko mtu yeyote ni huyu jamaa.
mara zote.
Kila sehemu washiriki ambao hawajaperform vizuri yumo.
Hongera sana.
Yeye ni mzee wa danger zone, lakini kwenye zile danger zone alikuwa anaweza kutusua. Lakini kingine, Ni kwamba wakati tunaotafuta mkali wa jiko, washiriki wa mkali wa jiko kwa mkoa wa Dar es Salaam, huyu bwana hakupata nafasi.
Naam. Hatimaye.
Hatimaye.
Msimu wa tatu ulikuwa wake.
Msimu wa tatu.
Kwa namna yoyote ile.
Yeah. Na nakumbuka hata siku ya kwanza nafanya naye mazungumzo, akaniambia mimi ni mpishi.
Hongera.
Mimi ni mpishi wa international chef.
Akaniambia yeye ni mpishi international. Akaniambia yeye ni mpishi international na leo ameweza kuprove hilo kwamba ana deserve.
Hebu tusikie kidogo pia kutoka kwake.
Tumpigie makofi. Yeah.
Ehe.
Okay.
Tuambie.
Sawa. Mimi naweza kusema kwamba nimejifunza mengi kutoka kwa washiriki ambao walikuwa wanashinda kila mara. Kwa hiyo nimejifunza kwao. Na ndio maana mtu anayeongoza kuingia kwenye danger zone ya kutoka kwenye mashindano ilikuwa ni mimi.
Kwa hivyo hapo tunapata somo, kuanguka kusikukatishe tamaa. Hongera sana kwa mara nyingine.
Thank you so much.
Wow. Kwa hiyo haya tusikie kutoka kwake Chef.
Ya, hiyo ndio tuzo ya mshindi wa tatu wa mkali wa jiko Bwana Musa kutokea Magomeni, mtoto wa Magomeni huyo. Hebu wasalimie na Magomeni, waambie sasa huyo ndio mwenye tuzo ya mkali wa jiko msimu wa tatu.
Okay, wanangu wa Magomeni, tuzo imekuja kama nilivyowaambieni.
Yes, hongera sana Musa. Na hii inaonyesha ni jinsi gani umeweza kupambana na kuipambania nafasi yako mpaka mwisho wa siku umeweza kutoa taji la mkali wa jiko kwa msimu wa tatu, na hii ni first born wa kiume kwenye show ya mkali wa jiko. Sasa msimu wa kwanza, wa pili walikuwa
mshindi wa kwanza wa kiume mkali wa jiko.
Sponsors, sasa ni zamu yenu kuweza kujumuika na washindi wetu sasa hawa hapa.
Bwana Musa, Hii line yote hii.
Sogea pale na yeye bwana. Yes.
Kuanzia pale mpaka hapa. Ndio maana tumesema tuwashukuru sana Mahanjumati, mmefunguliwa catering. Kwa hiyo pale vifaa vyote hivi unaweza kesho ukipata tenda hununui kitu, mambo yanaendelea. Yeah. Kwa hiyo bidhaa hizi zote, line hii yote ni mshindi wa kwanza. Kuna dinner set, kuna accessories za jikoni zote ziko hapa. Pia kuna maziwa, kuna yogurt. Kwa hiyo ukipata tenda mambo yanaenda. Karibu sana.
Pia.
Ya, mshindi wetu wa pili naye alkadhalika, line hii yote hii ya kwako shehe. Naona katari yetu itatisha. Mbarikiwe sana. Asante sana.
Shukrani sana Asas kwa zawadi nono kwa washiriki wetu ambao ndio finalists na kwa mshindi Bwana Musa mtoto wa Magomeni pamoja na mshindi wa pili Bwana Kevin.
Sasa sisi kama Azam, kama tulivyosema, sisi watu wote ni washindi, washiriki wote namba 1, namba 2, namba 3 wote ni sawa. Kwa hivyo hapa hii beseni lote hili limejaa unga tofauti tofauti, kuna Azam SBF, SPF, kuna self raising, hii ina baking powder ndani ni ya keki, sawa. Hata kama unatengeneza zile roti zile iko hapo sawa. Kwa hivyo hilo sahani lote la kwako. Pia hapa kuna decoder iko complete na dishi lake, kila kitu kipo, sawa. Kwa hivyo utakuwa ukikaa nyumbani baada ya kazi unatulia, unaangalia Mahanjumati nyumbani, sawa sawa.
Ana preview show yake.
Kwa hivyo huyo ni namba 1.
Yeah, anajitazama.
Pia namba 2, sawa, hivyo hivyo tunakupa beseni nzima ambayo imejaa unga tofauti tofauti wa Azam, Ata, Self Raising, SPF, HBF, kila kitu kipo hapo, sawa Na pia decoder utapata.
Na uzuri mshindi wa tatu naye amejumuika pale.
Na decoder pia utapata full.
Yeah.
Sawa. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana Azam, na in fact nitaongea na mabosi wangu, tutawakaribisha pale Azam wale washindi, sawa, muweze kuangalia kiwanda chetu, muone bidhaa zetu tunatengeneza. Karibuni sana. Sawa, tunashukuru sana Azam.
Sasa sisi mshindi wetu wa kwanza tutampa dinner set yenye pisi 46, hiyo hapo ya chini. Na 46 ina kila kitu.
Pisi 46. Baba. Asante.
Humu anapata sahani, glasi, vikombe vya chai.
Yeah.
Na serving bowls.
Kwa maana yake kwenye catering yao hapo kuna vyombo vya dunia.
Yani meza imekamilika.
Yeah.
Alafu mshindi wa pili tutampatia dinner set ya pisi 19.
Okay.
Ndio hivyo tu. Haya, hongereni sana.
Asante. Shukrani sana. Kwa hiyo kwa kifupi hapa ni kwamba
hii jug set hapa ni kwa ajili ya mshindi wa tatu.
Yeah, yupo pale ameshajumuika na wenzie pia.
Mshindi wa tatu atapata jug set hapa.
Anaitwa Bwana Florence.
Ni jagi na glasi 6.
Alafu anapenda sana kutengeneza juisi hapa ndani. Kwa sasa nadhani itamfaa zaidi. Yeah, asante sana.
Yes, hongera sana Musa, and good luck, brother. Yeah. So Lake Gas is offering you actually a gas cylinders. This is a 15 kg cylinders for domestic use, and also it's offering the 6 kg cylinders. Yeah, thank you. You're welcome.
Tulikuwa na fainali kwa maana ya kwamba leo ilikuwa ni lazima tumfahamu mshindi wa Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu, na ushindi umeelekea Magomeni jijini Dar es Salaam kwa Bwana Musa. Yeah, na leo ndo na sisi tunahitimisha hapa.
Na tunahitimisha safari yetu hivi, lakini mengi bila shaka. Sasa unajua ukimaliza moja la pili linafuata.
unaanza na lingine, Lakini kushukuru wewe pia kwa kunipa company hapa, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wanauliza mbona kwenye show tukuone wewe, kwa hiyo matukio tu. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Asante
Asante kwa kuunga mkono. Ya, na imani hata msimu ujao utaanza kuingia na wewe kwenye episode ya kwanza.
Uliponikaribisha nilisema wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sijui umepona?
90%.
Haya, asante sana na mimi nashukuru pia kwa nafasi hii na bila shaka tunasubiri msimu ujao.
Shukrani sana. Asante sana, kushukuru sana.
Naam.
Yes, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu, na leo tumeshuhudia fainali, na leo tupo kwenye hafla yenyewe. Tumeweza kumfahamu mshindi ambaye ni Musa kutokea Magomeni ambaye ameweza kutoa taji la Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu. Lakini haya yote yamesababishwa na SS Bakhresa and Company Limited, Lake Gas, bila kuwasahau Luminac pamoja na Asas Dairies ambao tumekuwa nao mwanzo mpaka mwisho wakituhakikisha kwamba washiriki wanafanya kazi yao kwa ufanisi, lakini sisi pia tunakamilisha ama tunaendesha jukumu hili la kumpata Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu. Sina mengi, mimi ni Suleiman Omari, tukutane msimu ujao.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
UTV.